Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Kajala Frida Masanja. Bwana, hii ndo channel yako pendwa kabisa. Kazi yangu mimi ni kukuletea update zote na habari ambazo zimetrend huko katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa kama hujakutana nayo hii, basi niko hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba Kajala bwana ameamua amuumize roho kwa namna moja au nyingine Harmonize. Bwana, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, niko hapa kwa ajili ya kukufafanulia, kukudavulia na kukuelezea kiundani kabisa vitu vyote ambavyo Kajala amevifanya na reaction ya mashabiki kuhusiana na hili tukio au hiki kitu ambacho bibie Kajala Masanja amekifanya. Lakini cha msingi zaidi kwako wewe ni kuhakikisha kwanza umesubscribe. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata update. Kama bado hujafanya hivyo, basi make sure umesubscribe na ku turn on the notification ili pale tunapopandisha update nyingine on time uwe wa kwanza kabisa kuipata kiurahisi kabisa, ili usio unapitwa na lolote lile ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii. Hizi ni za ndani kabisa. Sasa Kajala bwana, ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, binti bibie huyu ameamua aposti video, na katika hii video bwana, tunafahamu kabisa kwamba hawa watu huaga wanatupiana sana vijembe, na kila mtu akifanya kitu ujue kabisa kwamba kuna intentions. Yani mtu akifanya kitu ujue kabisa kwamba ana sababu. Watu hawafanyi tu vitu from nowhere bila sababu zozote za msingi. Kila mtu akifanya kitu unatakiwa ujue kabisa ana sababu yake ya kufanya hivyo. Watu hawafanyi vitu for no reason. Sasa Kajala pia amefanya kitu bwana huko mtandaoni katika ukurasa wake wa huu ni ukurasa wake wa Instagram, ambapo Kajala bwana amefanya kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba alikuwa kama vile anataka kumnotify au kumjulisha, kumtumia ujumbe Harmonize kwamba sasa hivi yeye yupo katika mahusiano mapya. Umeelewa eh? Kajala bwana hatimaye hatujawahi kuona akifanya vitu kama hivi, lakini kwa hiki kitu ambacho amekifanya kinajionyesha kabisa kwamba wazi inawezekana kwamba bibie akawa yupo katika mahusiano mapya kutokana na video ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akiwa anasikiliza wimbo wa Singeli ambao wimbo huu unaitwa Kuna Mtoto wa Mtu Nampenda. Ni moja kati ya track za Singeli ambazo zimetrend sana. Hii ni moja kati ya tracks za Singeli ambazo zimetrendi sana. Hii ngoma bwana, kuna jamaa ametoa ngoma inaimbwa hivyo kwamba kuna mtoto wa mtu nampenda, nimeshajifia, nimeshamzimikia na hata yeye mwenyewe anajua ananitoa roho. So ni moja kati ya track fulani hivi za Singeli ambazo zimetrend sana huko TikTok. Sasa hiyo ndio track ambayo Kajala alionekana akiwa anaisikiliza akiwa yupo kwenye gari, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni kama vile message alikuwa anaituma kwenda kwa ex boyfriend wake ambaye ni Harmonize, ambaye sasa hivi ametangaza kwamba yuko single. Harmonize ametangaza kwamba yuko single, lakini still ukiangalia the way maisha au lifestyle ya Harmonize sasa hivi ilivyo ni kwamba wadada wengi sana wanataka kuwa naye, na tumeona hizo songo mbingo, bolingo, ndombolo ambazo tumeziona mshike mshike huko mitandaoni. Inaonekana kama vile wadada sasa hivi amekuwa wako karibu sana na Harmonize, na yeye mwenyewe pia anawa entertain. Na tumeona sasa hivi kama vile kuna binti fulani hivi wa kizungu, ni kama vile wananyemeleana nyemeleana hivi na Harmonize kwa namna moja au nyingine. Sasa Kajala bwana ameposti hiyo nyimbo ambapo hii bwana imedhihirisha kwamba yupo katika penzi jipya, na kuna page tofauti tofauti zimeshaanza kuripoti na kuposti kuhusiana na swala hilo, akiwa anadai kwamba Kajala yuko ndani ya penzi jipya. Sasa kupitia page hii hapa ambao ameandika hapa, amesema kwamba muziki unaendana na muda, umeona husika. Sikia maneno hayo, muziki unaendana na muda husika aliyokuwa nayo wakati husika. Wanasema hivyo kwamba muziki unaendana na mudi na uliokuwa nayo wakati husika. Huwezi ukasikiliza nyimbo za maombolezo wakati wa sherehe, sawa tu na mtu aliye kwenye mapenzi, sio rahisi kusikiliza nyimbo za kuachwa. Umeelewa hiyo eh? Hivyo ndivyo kweli kabisa inavyokuwa. Yaani uwezekani kwamba wewe ukawa kwenye mazishi ukaanza kusikiliza nyimbo za sherehe. Mziki lazima upigwe wa mazishi, wa majonzi na vitu vingine kama hivyo. Na hata kwenye sherehe pia hauwezi ukasikiliza nyimbo za huzuni, lazima pale watapiga nyimbo za kufurahi, za kusherehekea na vitu vingine kama hivyo. Sasa the same thing applies kwamba ukiwa katika mapenzi bwana, huwezi ukasikiliza nyimbo za kuachwa, na ukiachwa huwezi ukasikiliza nyimbo za mapenzi zile za mambo kunoga, yani kunogeshana nogeshana na nini, uwaga iwagi hivyo. Sasa hiki kitu ambacho amekifanya Kajala Kusikiliza hiyo ngoma kwamba kuna mtoto wa mtu anampenda, it means kwamba kweli kabisa inaweza ikawa inaji explain kwamba at that time ni kwamba Kajala bwana yupo katika mahusiano na kijana, labda yuko katika mahusiano na mtu, ndio maana amesikiliza ngoma hiyo. Hicho ndo hivyo ndivyo the way watu walivyointerpret hiyo video ya Kajala. Lakini wakaendelea hapa kusema kwamba sasa swali ni je, dada Kajala tayari ameshapata mtu wa kutuliza moyo wake baada ya kuachana na Harmonize. Hii ni mara tu baada ya kuposti kipande cha video katika Insta story yake akiwa anasikiliza wimbo wa jamaa anayefahamika kwa jina la Amtamimu. Huyu ni msanii wa Singeli. Ngoma inakwenda kwa jina la Kuna Mtoto wa Mtu Nampenda, wimbo ambao anaimba mtu aliye kwenye mapenzi mazito, yani mtu ambaye yupo kwenye penzi zito. Huenda mambo yakawa ni mazuri kwa upande wa maisha ya kimapenzi ya mrembo huyu. Sikia mambo hayo. Haya bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tumecheki hapa baadhi ya comments za wadau jinsi wenyewe walivyo react pia kuhusiana na hiyo issue ambayo imejionyesha baada ya Kajala kuonekana akiwa anaimba wimbo huo wa Tamimu kwamba kuna mtoto wa mtu nampenda. Haya bwana, so kuna mtu hapa anaitwa Feza Kesi. Kwanza tuangalie huyu ni Feza Kesi mwenyewe au ni Feza Kesi? Okay, huyu ni copy, sio mwenyewe. Okay, amecomment ameandika kwamba kila laheri. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Kajala hana tofauti na okay, huyu ametumia lugha sio nzuri, siwezi kusoma. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli huwezi amini, yeye na bwana wake wanapenda sana, wanapanda kwenye magari aliyonunua Konde. Umeona huyu anasema kwamba yani huyu Kajala yeye na huyo bwana wake mpya wote wanatumia magari ya Konde. Umeona kwa sababu ile gari of course tunafahamu kwamba kuna Range ambayo Harmonize alimnunulia Kajala na akaandika kabisa usajili kwa jina lake. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Unicorn Girl 966_ amesema kwamba kiukweli huo ni uamuzi wake, lakini mnadhani mnaogopa hata kumtag Harmonize kuhusiana na hizi habari, mnajua kabisa atawablock. Okay, kuna mtu hapa The Real Assured amesema kwamba bwana Lize hilo umri wake umeshaenda, mapenzi ya nini, yeye abaki tu akae atafute fedha. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana no mara wa Konde Boy hana habari naye, anajitia moyo tu. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana kiukweli asiwe na ile Okay. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli hapa bwana huyu dada anateseka, hakuna lolote ambalo linaendelea hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Monica Keki amesema kwamba kiukweli kwa uzee huo bado anahangaika na kutafuta mapenzi kweli, so sad kwa kweli. Ilitakiwa awe na mchumba tayari au yupo kwenye ndoa. Unaona bwana watu hao. Hizo ni comment huko za wadau katika page za mitandaoni, katika page tofauti tofauti kuhusiana na kitu hicho ambacho kimejionyesha kwa Kajala akiwa anaimba wimbo wa mahaba, ambapo inaashiria kwamba sasa hivi tayari yupo katika mahusiano mengine baada ya kuonekana akiwa ameposti video katika Insta story yake akiwa yupo kwenye gari akiwa anasikiliza wimbo huo wa Tamimu ambao unakwenda kwa jina la Kuna Mtoto wa Mtu Nampenda. Ukiwa kama mdau, hebu tokee maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona. Umeona? Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu hii, ndo Trend TV. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.